Moja kati ya interview iliyozua gumzo sana katika mitandao ya kijamii ni interview ya msanii chipukizi hapa Tanzania Dogo Paten. Interview hiyo imezua mijadala mikubwa sana katika mitandao ya kijamii akiwa pale Mjini FM akiwa anafanyiwa interview. Hii ni baada ya Dogo Paten kukataa kujibu swali linalohusiana na shule. Alijaribu kuulizwa na mmoja kati ya watangazaji waliokuwepo hapo kwamba wewe unapendelea masomo gani? Kwa sababu yupo form 4 sasa hivi Dogo Paten, lakini Dogo Paten alisema siwezi kujibu swali linalohusiana na shule. Pia mtangazaji alijaribu kumuuliza kwamba unajiona wapi kimasomo? Dogo Paten alimwambia ni Mungu tu, pia hawezi kujibu swali hilo. Lakini mtangazaji mwingine alijaribu kusema kwamba aidha wakatishe kipindi kama hawezi kujibu maswali hayo. Lakini pia imeibua maswali mengi sana kwa sababu baadhi ya wasanii wamejaribu kuibuka mtandaoni na kumkingia kifua Dogo Paten kuhusiana na interview hiyo, akiwemo Gigy Money. Gigy Money amejaribu kuwatolea uchovu wale watangazaji kama mnavyojua vituko vya Gigy Money. Amejaribu kuwatolea uchovu sana kuhusiana na interview ambayo wamemfanyia Dogo Paten. Lakini msanii mwingine tunaweza tukamuita kama mwigizaji, comedian anayejulikana kwa jina la Musa Kitale au kipenda muita Kitale, yeye amejaribu kuuliza lengo la interview hiyo ilikuwa ni nini? Yaani kwa sababu ilionyesha ni kama watangazaji wamempania sana Dogo Paten. Lakini ukija kwenye suala la kawaida tu, watangazaji mara nyingi kuna baadhi ya watu ambao hawataki maswali. Yaani kuna baadhi ya maswali ambayo huwa hawataki, wanasema kwamba no comment. Kwa mfano umemuuliza swali ambalo sio zuri au swali ambalo anaona lina historia mbaya, mtu anamwambia tu no comment na anaeleweka. Lakini kwa Dogo Paten amejaribu kukataa, lakini bado wameendelea. Binafsi mimi naweza nikasema Dogo Paten hakuwa na kosa lolote la kujaribu kukataa kujibu swali hilo, kwa sababu nini ambacho kimewafanya wao kumtambua Dogo Paten? Ni nini kilichomtambulisha Dogo Paten katika ulimwengu huu wa sasa hivi? Ni mziki wala sio elimu. Na ndio maana Dogo Paten mwenyewe alimwambia anataka kuulizwa maswali yanayohusiana na mziki na sio elimu. Hata kwa akili ya kawaida tu ukiangalia Dogo Paten ametokea wapi, ni nini kilichomtambulisha hapa Tanzania hata nje ya Tanzania? Ni mziki na wala sio elimu. Na hivyo hata wao Mjini FM kilichowafanya wakamtambua Dogo Paten pengine ni mziki na sio kingine. Hivyo walikuwa wanatakiwa kujua kwamba maswali sio lazima yajibiwe yote. Kuna baadhi wameibuka mtandaoni na kusema kwamba sio lazima maswali yote kujibiwa. Lakini pia tukiachana na interview ya Dogo Paten hapa karibuni, iliibuka sakata la Bushoke pamoja na Diva, ambapo bwana mpaka imepelekea sasa hivi Diva kutangaza kutoka rasmi pale Wasafi. Sasa hiyo hatuna taarifa kiundani sana, lakini inasemekana ni hivyo, na ameweka katika mitandao ya kijamii, amesema kwamba kuna baadhi ya watu wanaomzunguka pale anaonyesha kwamba chuki kutokana na ile interview ambayo alikatisha akiwa anafanya na Bushoke. Tuachane na hayo, tuendelee na masuala ya Dogo Paten. Je, kuna wengi wamekuwa na mitazamo tofauti kusema bwana, hao watangazaji wa kisasa, watangazaji wa sasa hivi wana shida gani? Mbona huwa wanaonyesha kama wana chuki na mtu fulani wanapomuuliza maswali? Kwa sababu wamejaribu kulinganisha interview za watu wengi sana ambao huwa wanakataa kujibu baadhi ya maswali na huwa inakuwa sio tatizo. Lakini kwa nini kwa Dogo Paten? Na mmoja kati ya watangazaji wa pale Mjini FM alijaribu kutoa ushauri, na ushauri huu watu wameupokea vibaya sana, kwa sababu amesema huwezi ukamwambia ni mdogo katika mziki. Wewe umemjuaje? Wewe umejuaje kama ni mdogo? Unajua vision yake alionayo ya Dogo Paten mpaka unamwambia kwamba arudi shule akajipange kujibu maswali vizuri, kwa sababu bado ni mdogo sana. Na yule mtangazaji alionyesha kujibu kama kwa jazba, alikuwa anaonyesha ni kama amechukizwa sana na swala hilo. Hivyo imepelekea baadhi ya watu wengi sana kujia juu swala hilo. By the way, hawajapendezwa na swala hilo. Hivyo pengine na wewe unaweza kuwa na maoni tofauti kuhusiana na interview hiyo. Nani alikuwa na makosa? Ni Dogo Paten tuseme, au ni watangazaji ambao walikuwa wanamuuliza maswali? Pengine hata wewe mwenyewe unaweza ukawa na maoni yako kwamba mimi bwana, kuna baadhi ya maswali huwa sipendi kuulizwa katika mitandao ya kijamii.